Anza kipindi hapo.
Yes, karibu sana ndugu mtazamaji wa vipindi vyetu kupitia Global International Media ikikuletea ujumbe kutoka hapa kwetu Nashville, Tennessee, USA. Leo tuko na mgeni maalum ambaye anaitwa kwa jina la Dr. Malanda. Lakini sitaweza kuongea sana kwa ajili ya utambulisho wake, naamini kwamba atajitambulisha mwenyewe kabla hatujasonga mbele. Lakini vile vile kabla hajajitambulisha, nataka wadondoshee mada ya leo ambayo tutakayoongelea kwa siku ya leo inahusu kutengwa. Neno kutengwa inamaanisha nini? Sasa yeye Mzee Malanda ndiye atakayebabadua maana ya neno kutengwa. Karibu sana Dr. Malanda. Unaweza ukajitambulisha kwa wale ambao wasiokujua walioko sehemu za mbali nje ya Marekani na ndani ya Marekani ili wapate kuelewa wanaongea na nani kikamilifu. Karibu sana.
Ya, asante ndugu mtangazaji. Ya, kwa majina naitwa Ashinda Tawasi, lakini majina maarufu naitwa Dr. Malanda. Ni kweli mada yetu ya leo inahusu neno kutengwa. Kutengwa inamaanisha nini? Hiyo ndio mada yetu tunataka kuisikia kwa siku ya leo.
Asante sana. Kama mmesikia tayari kwa majina, mgeni wetu anaitwa kwa majina ya Dr. Malanda na mmeshasikia mada. Nafikiri kwamba acha nimuulize Dr. Malanda kuhusu hii mada, kwa kuwa hii mada ni mada ambayo kwa kweli alitaka tuiongelee siku nyingi sana. Nini kilikufanya Dr. Malanda kutaka tuongelee mada ya neno kutengwa, kwa kuwa ni mada ambayo sijawahi kuisikia kuongelewa kwenye mitandao?
Ya, nimetaka kuongelea kuhusu mada kutengwa kwa sababu jamii inatuzunguka. Kuna watu wamekata tamaa kwa sababu ya kutengwa na familia, kutengwa na marafiki, kutengwa na jamii iliyomzunguka, kutengwa na taifa lake. Limesababisha watu kukata tamaa ya maisha, hata wengine kufikia hatua ya kujinyonga wenyewe.
Ndugu mtazamaji wa vipindi vya Global International Media kutoka hapa kwetu Nashville, Tennessee, USA, naamini kwamba umesikia nini kiini cha Dr. Malanda kuandaa hii mada ya kutengwa. Na nitaka niulize, je, umeandaa hii mada ya neno kutengwa kwa kuwa hapa kwetu Nashville, aidha hapa kwetu Marekani, umewahi kusikia kuna watu ambao labda wametengwa, aidha shida hizo za kutengwa zimewahi kutokea, ndio kwa maana ukaona kwamba tuongelee hii mada labda itakuwa imetubebelea sisi hapo kwetu Marekani, aidha nje ya Marekani. Tunaweza tukaangalia kama nini kilikufanya ufikirie kuhusu mada.
Ya, mpaka nifike siku ya leo kuleta mada hii katika jamii yetu, ni vitu ambavyo vipo na mimi mmojawapo nimejaribu kusuluhisha, kusaidia watu mawazo mbalimbali kuhusu hali ya kutengwa. Nimesuluhisha vitu vingi tu kuhusu masuala ya kutengwa, na ndio maana nimeona vema leo niweke hadharani wewe uliotengwa na jamii ukajisikia wewe ni mpweke, lakini wewe sio mpweke, wewe una thamani kama mtu mwingine.
Ndugu unayotufuatilia kwenye vipindi vya Global International Media, nafikiri tayari tu kwenye kipindi na umeshasikia nini kimemfanya dokta akafikiria kuhusu hiyo. Sasa dokta, kutengwa, unaweza ukatuambia kwa upana na urefu maana kutengwa inamaanisha nini?
Ya, nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kutengwa kunaweza kuwa na definition mbili, tatu, hata nne.
Kuna mtu unaweza kuwa umetengwa na jamii yako imekuzunguka, unaweza ukawa umetengwa na familia yako, unaweza ukawa umetengwa hata na nchi yako wewe uliomo, wakakutenga na kukuona wewe ni mtu mbaya zaidi kuliko watu wote ambao wamekuzunguka. Na moja kwa moja binadamu yeyote akisikia jamii imemzunguka imemtenga, anakuwa na hofu fulani. Lakini nataka nikuambie jioni ya leo, wewe umetengwa, una msaada mkubwa katika jamii yako, katika familia yako, katika nchi yako kuliko hata yule asiyotengwa na jamii imemzunguka.
Hapo sijui kama nitakuwa nimekuelewa vizuri. Anayetengwa anakuwa bora sana kulikoni yule ambaye hajatengwa na jamii. Mara mingi wanasema kwamba ambao wametengwa wanakuwa wana sababu ya kutengwa. Ni kama vile wanakuwa kero kwa jamii. Sasa unakuja kusemaje kwamba yule ambaye ametengwa anakuwa yuko bora sana kulikoni wale ambao hawajatengwa? Ngwe baba dua hapo labda.
Umeuliza vizuri, na ndio shida si jamii inatusumbua. Tunaona mtu aliyotengwa ni mtu ambaye astahili kuonekana katika jamii, hawezi akajumuika na jamii, hawezi akajumuika na familia. Tunamuona sijui ni adui katika familia. Nakupa tu mfano ulio hai. Mimi ni mlokole na nimezaliwa katika familia ya kilokole. Maandiko matakatifu anakuambia hivi, kuna mji ulikuwa na watu wenye ukoma. Walivyokuwa na watu wenye ukoma, waliwatenga wakawapeleka mbali mno. Walivyowapeleka mbali, wale wenye ukoma walijikuta ni wapweke mno, kwa sababu jamii imewatenga, familia imewatenga, nchi imewatenga. Basi wale watu wa ukoma walitengwa. Kama navyojua magonjwa ya kuambukiza kutoka kwa mtu kwenda kwa mtu mwingine, unakuta au watu wanapopata magonjwa, jamii tunakuwa na wasiwasi, nikikaa na huyu mtu mwenye ukoma ataniambukiza ukoma, nikila naye chakula sahani moja nitaambukizwa ukoma, nitaambukizwa ugonjwa fulani. Au watu wakatengwa na nchi, wakapelekwa mahali maalum ambako kunakaa watu wenye ukoma. Lakini Mungu ambao ashindi na kitu chochote, nchi hiyo kulizuka njaa kubwa. Njaa ilizuka, njaa ya hali ya juu mno. Watu walianza kwa mashariki kwenda magharibi, magharibi kwenda kusini, kusini kwenda kaskazini kutafuta chakula, lakini msaada hukupatikana kabisa. Wale walikuwa wametengwa na jamii wenye ukoma, na wenyewe pia walishambuliwa na njaa. Wakasema sisi tumetengwa na jamii na sasa hivi tunakufa na njaa, tutafanya nini? Maandiko matakatifu anakuambia hivi, katika mji huo kando kando yake palikuwa kambi ya Washemu. Wale wenye ukoma wakapata wazo, kuliko sisi kufa na njaa hapa tulipo, bora tuwe katika kambi ya Washemu. Japokuwa wale Washemu wale ni maadui wetu, lakini tutaenda kwenye kambi ya Washamu tukaombe chakula. Japokuwa tukifika pale wale Washamu watatuua, kwa sababu si kwanza ni maadui, lazima atatuua. Wale wenye ukoma walikuwa majasiri kuliko wale ambao hawakutengwa, kwa sababu wale ambao hawakutengwa na jamii hawakupata wazo lolote kuhusu njaa iliyovamia mji ule. Lakini wale wenye ukoma wale walipata wazo, kwani tufe na njaa hapa, ni bora tukafia kwenye kambi ya Washamu. Maandiko matakatifu yanakuambia hivi, waliposogelea kambi ile ya Washami, waliposogelea ile kambi ya Washami, wale Washami walisikia kishindo cha ajabu kikinguruma, na moja kwa moja wale Washami walisema tumeingiliwa na Waisraeli. Kumbuka Washamu na Waisraeli walikuwa hawaelewani, walikuwa ni maadui wakubwa. Wakasema hapa tumeingiliwa, hapa tumefanya nini?
Tumevamiwa. Haya atakuwa tu ni magari ya Wamisri, ya Waisraeli, sorry. Haya yatakuwa magari ya Waisraeli, tukimbie. Walitimuka, walichanganya mbariga. Alienda kushoto, alienda kushoto, alienda kulia, alienda kulia, alienda kaskazini, alienda kaskazini. Kumbe zilikuwa ni nyayo za wenye ukoma, zilikuwa ni nyayo za wenye ukoma, ambao katika nyayo zile mlikuwa mmejaa utukufu wa Mungu, mlijaa utukufu wa Mungu katika nyayo zile za wanaukoma. Wale wenye ukoma, Biblia inakuambia waliingia katika kambi la Washami ambao walikimbia vishindo vile, wakafikiri magari ya Waisraeli, kumbe zilikuwa nyayo za watu wenye ukoma. Ndani yake mlikuwa mmejaa Roho wa Mungu, mlikuwa mmejaa uwepo wa Mungu. Waliingia pale katika kambi ile moja kwa moja, wenye ukoma waliingia pale, wakakuta mna chakula kwenye makambi yale. Walichukua kile chakula, wakakisomba kile chakula, wakaenda nacho mjini kwa watu ambao walikuwa wamewatenga. Na kile chakula walichofika nacho mjini ilikuwa ni msaada mkubwa katika jamii iliyowatenga. Moja kwa moja wale wenye ukoma walionekana ni bora zaidi kuliko wale waliowatenga. Na ndio maana nataka nikuambie jioni ya leo, kutengwa kwako wewe ni msaada kwa jamii yako. Kutengwa kwako wewe ni msaada kwa nchi yako. Kutengwa kwako leo wewe ni faida kwa familia yako. Usikate tamaa, usirudi nyuma kwa kuwa umetengwa. Lakini nataka nikuambie, katika kutengwa kwako kuna mtu aliye juu yetu ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe. Na huyo aliye juu yetu huyo, hakuna mtu awezaye kumkaribia. Ndio maana nchi ile ilipovamiwa na njaa, wale wakoma walipata mawazo, wakasema, kwa nini tufe na njaa hapa? Ni bora twende kwenye kambi ya Washami tukaombe chakula. Japokuwa tutauawa, lakini twende tukaombe chakula kwenye kambi ya Washami.
Ndugu mtazamaji, bado tunaendelea na kipindi. Nafikiri umemsikia anavyobabadua Dr. Malanda kuhusu kutengwa. Lakini nataka niulize Dr. Malanda, je, unafikiri kwamba kile kishindo cha wenye ukoma kama unavyozungumzia ndicho kilichowafanya wakimbie, aidha waliofia wakaona ni kundi la watu wenye ukoma wakakimbia kuambukizwa? Je, unafikiriaje kati ya hiyo? Je, walikimbia hiyo shindo tu kwa kuwa wale walikuwa ni maskari na wana mbinu za kiaskari za kujua kuchunguza nini kinakuja? Lakini ukisema kwamba wakasikia kama gari ndo zinawajia, nafikiri kwamba zile gari zilikuwa hazijakuwepo, right? Lakini nafikiri kwamba wale walinzi wale wapiga darubini wale walikuwa wanaangaza au kinachokuja ni kitu gani? Labda waliona kwamba ambao wamekuja ni wale wa ukoma ndio wakakimbia kuambukizwa, au unasemaje kuhusu hilo?
Wale Washami hawakukimbia watu wa ukoma. Kilichowakimbiza Washami ni vile vishindo. Na moja kwa moja walivyosikia lile tetemeko la ardhi, walisema moja kwa moja tumevamiwa na Waisraeli. Zile nyao za wakoma mlikuwa uwepo wa Mungu ndani yake katika vile vishindo, katika zile nyao za wakoma uwepo wa Mungu ulikuwa ndani katika zile nyao za wakoma. Na moja kwa moja uwepo wa Mungu ulikuwa katika zile nyao za wakoma. Wale Washamu moja kwa moja walisikia tetemeko la ardhi, vishindo vya magari makubwa, wakasema hapa tumevamiwa. Kwa sababu walijiamini hawawezi wakavamiwa na wakoma, kwa sababu kwanza wenyewe ni maadui na ile nchi wametoka wakoma. Wakasema hapa hawa watakuwa ni Waisraeli tu.
Hivi vishindo vya magari tunavyovisikia ni vya Waisraeli, hawajakimbia wakoma, lakini zile nyao za wakoma mlikuwa uwepo wa Mungu. Katika ule uwepo wa Mungu ulikuja kuonekana ni magari makubwa ambayo ni ya Waisraeli wanaenda kuwavamia Washamu katika kambi yao.
Haya ndugu mfuatiliaji na msikilizaji wa vipindi vyetu kutoka Global International Media, tukupeperushia moja kwa moja kutoka hapa kwetu Nashville, Tennessee, USA. Nafikiri umeelewa anachokiongelea Dokta ni kwa nini alitaka ongelee kuhusu wakoma. Sasa Dokta, nitaka nijue, je, wakoma wale wa zamani ambao walikuwa na uwepo wa Mungu na wale ambao wakawa wametengwa kwa nini, kwa niaba ya labda ilikuwa mpango wa Mungu. Je, na wakoma wa leo na wale ambao wanatengwa leo unaweza kulinganisha na wale waliotengwa zamani, labda ilikuwa ni mpango wa Mungu, na mtu ambaye ametengwa leo. Je, unaweza kuwalinganisha?
Naweza nikasema ugonjwa wa ukoma ni aina moja, wale wa zamani na ukoma sasa hivi ni ukoma aina moja, lakini kuna kwa tofauti ya imani. Ugonjwa ni ule ule, ukoma ni ule ule, kuna kwa sasa tofauti ya imani. Wale wa zamani walikuwa na imani, ni tofauti na sisi wa leo tunakosa imani, tunashindwa kujua kama yupo mfariji tofauti ya binadamu, yupo mtetezi tofauti na binadamu, yupo asiyotenga mtu tofauti na binadamu. Tunasahau, tunashindwa kujua kama yupo Mungu aliyo hai ambaye ndio suluhisho wa mambo yote. Wale wa zamani walipata ujasiri. Tumetengwa na jamii na tumevamiwa na janga la njaa, kwa nini tufe hapa? Ni bora tukafie kule kwenye kambi ya Washamu, tukaombe chakula, japo tutauawa, lakini twende. Walijipa kwanza imani. Imani kitu cha kwanza, lazima kwanza uwe na imani, uwe na imani. Sasa hivi hatuna imani, tunakata tamaa. Wala hakukata tamaa, walijenga imani na imani yao ndio iliwasaidia mpaka kwenda kwenye kambi ya Washemi. Na walipoikaribia kambi ile, wale Washemi wakasikia mashindo ya magari, wakafikiri labda ni Waisraeli. Imani kwanza. Kwa sasa hivi hatuna imani, tunapotengwa moja kwa moja tunakata tamaa, tunaanguka kabisa.
Ndugu unatufuatilia kwenye vipindi vyetu hivi vya kuelimisha jamii, nafikiri wewe ambaye umetengwa, amesema Dr. Malanda kwamba usife moyo na usikate tamaa, labda kuna mpango mwingine ambao Mungu ameweka mbele ya kutengwa kwako. Lakini sasa ngoja tumuulize Dr. Malanda. Dr. Malanda, kama mtu ametengwa sasa ajihifadhije, ajilindeje na atakuwa ameshatengwa na jamii, jamii labda itakuwa haimthamini, inamuona kama mtu ambaye hafai, na munaona tu kama ni mtu ambaye yuko pale tu. Sasa wewe, mtu ambaye ameshatengwa na yeye ameshaona kwamba kweli jamii imenitenga, hajisikii sawa, anakuwa mnyonge, mpweke. Mtu kama unaweza kumshauria nini?
Kitu naweza nikamshauri mpendwa kwa jioni ya leo, unapotengwa na binadamu yoyote, unapotengwa na familia yako, unapotengwa na jamii iliyokuzunguka, unapotengwa na nchi yako, na kusi jioni ya leo usikate tamaa, mtegemee Mungu wetu aliye hai, ambao yeye hajawahi kukata tamaa. Mlilie Mungu, huyo huyo atakushindia na utakuwa bora kuliko hata sio tengwa. Nakupa imani leo, mtegee Mungu wetu aliye hai, hajawahi kushindwa na kitu chochote. Yeye ni Alfa na Omega, jana na leo. Ni wapo watu wengi waliotengwa. Ukisoma Biblia katika stori ya Yusufu, Yusufu alitengwa na ndugu zake, walimtenga, walimchukia, wakamuuza kwa Potifa, akamuuza huko akamtupa, lakini mwisho wa siku alikuja msaada kuwa kwa familia yake. Usikate tamaa. Nachomsaidia yule Yusufu, kwa sababu alimtegemea Mungu katika mapito yake yote. Na hao wakoma pia walimtumaini Mungu, walikuwa na moyo wa ujasiri, ndio maana walifika pale. Pale kwa wale Washami, watu walikuwa ukifika pale unauawa, walikuwa ni maadui. Biblia inakwambia walikuwa ni maadui, ukifika pale lazima uawe. Lakini kilichowapa ni ujasiri, walimtegemea Mungu. Japo tumetengwa, japo tukifika pale tutakufa, lakini yupo Mungu aliyo hai, yupo Mungu asiyoshindwa. Tutaenda kwenye kambi ya Washami, tutaendelea kwenye kambi ya Washami, japo tutauawa, kuliko kufa na njaa hapa, ni bora tukafie kule. Walienda. Biblia inakuambia kabla hawajakaribia kambi ya Washamu, Washami walisikia kishindo cha magari, walisikia tetemeko la ardhi, wakasema hawa ni Waisraeli, hapa sio bure, tukimbie. Wakakimbia. Biblia inakuambia wao wale wa ukoma walienda kwenye kambi ile, wakakuta Washami wamekimbia, walijichukulia chakula, wakachukua vitu vyote, wakaenda navyo katika nchi yao, ikawa ni ukombozi katika nchi yao. Na tangu siku hiyo wenye ukoma waliheshimika, kwa sababu ndani yao walitoa hofu, walimtegemea yupo Mungu, yupo muweza wa yote, yupo asiyoshindwa. Na kusimpendwa, jioni ya leo mtegemee Mungu ambaye hashindwi kitu chochote, yani Alfa na Omega, jana leo na hata milele. Usiogope. Umetengwa na jamii yako, umetengwa na familia yako, umetengwa na mme wako, umetengwa na mke wako, usikate tamaa, mtegemee Mungu. Wewe ndio mkombozi wa kesho, wewe ndio msaada wa kesho katika ndoa yako, katika familia yako, katika jamii yako, katika nchi yako. Usikate tamaa.
Yeah, na ndugu msikilizaji na mtazamaji wa vipindi vyetu, naamini kwamba umesikia ujumbe ambao ameutoa Dokta kwa kumalizia mada yetu. Ni kwamba nitaka kuongeza swali moja, lakini nimeona amefunga kabisa. Yeah, nitaka kuuliza swali moja lakini amesema yote, amefunika. Ni kweli. Kama umetengwa, kama ametoka kuna nini kuongea neno la kufunga kipindi, Dokta, jisikie kuwa na moyo ambao uko salama na uko salamini. Tukutakie jioni njema, lakini kumbuka kwamba Dr. Malanda anawapenda sana, na Dr. Malanda ataendelea kutuletea vipindi vingine vya kuelimisha jamii kwa wale ambao wameshakata tamaa. Dr. Malanda, kipindi gani kinachofuatia? Labda kuna kingine. Swali langu nitaka kuuliza ni kwamba Dr. Malanda, acha nidondoshe tu. Hichi kipindi kilikugusa sana kwa kuwa kuna ndugu ambaye aidha rafiki ambaye wa karibu na wewe ametengwa, aidha wewe mwenyewe umewahi kutengwa na jamaa, aidha mmoja kati ya familia yako amewahi kutengwa na jamaa, ndio ikawa kimekuuzi sana, ukaona kwamba ni mada nyeti ya kufikishia jamii. Sijui unaweza kuambia jamii nini kwa hilo, na baada ya hapo unaweza ukasalimia watu wapendao kama watu 5 10, uko huru.
Ya, nashukuru ndugu mtangazaji kwa kufunga kipindi hichi. Mimi sijawahi kutengwa, lakini wapo ndugu zangu wa familia moja wamewahi kutengwa na jamii yangu, wamewahi kutengwa na majirani, wamewahi kutengwa na watu wamewazunguka. Wapo pia marafiki, lakini nimejaribu kuwa karibu nao na kuwaonyesha hali halisi, na baada ya kuwa karibu nao sasa hivi wamebadilika, mambo yao yamekuwa sawa, hofu na mashaka wamekwenda kutoa. Ya, umesema nimalizie na salamu. Kweli salamu zangu za kwanza nazipeleka kwa baba yangu mzazi, anapatikana pale Stony Brook, huyu anaitwa Pastor Nestor Rajabu. Salamu zangu za pili nampelekea mdogo wangu.
Stony Brook ni wapi? Ni maeneo ya wapi? Ukisema Stony Brook labda wengine hawajui ni wapi.
Stony Brook iko hapa hapa Nashville, Tennessee, katika mkoa wetu wa Nashville, Tennessee. Anapatikana pale mzee wangu kabisa Nestor Rajabu na mkewe Amina Rajabu wako pale. Nitakuwa sijatenda vema kabisa kumsalimia mdogo wangu kipenzi sana, tena rafiki yangu huyu Samuel Rajabu, anapatikana pale katika apartment ya
Ndilo.
Delray, inapatikana hapa hapa kwetu Nashville.
Pia namtumia salamu mke wangu kipenzi sana, mama watoto wangu, sio mwingine huyu ni Bisimwa na Bonga Francine, anapatikana pale maeneo ma Hickory All Place pale. Namwambia mke wangu nakupenda sana, nitakuwa sijamtendea haki sana nisipomjulia kumsalimia mdogo wangu Tunza Gaston, anapatikana pale pale Stony Brook hapa Nashville. Rafiki yangu Sadiki Lumumba anapatikana hapa hapa Antioch, Tennessee. Pia mjomba wangu, rafiki yangu, mwendesha kipindi hichi, journaliste anaitwa Masudi, jina maarufu Adolphe Dominguez. Namwambia big up sana kwa kipindi na namtakia maisha marefu katika kazi yake. Nawatakia jioni yenye amani, yenye baraka, yenye furaha. Neema ya Mungu iwafunike. Tukutane weekend ijayo. Bye.
Asante sana ndugu mgeni mwalikwa maalum. Acha na mimi nitoe salamu zangu kwa jamii. Salamu zangu iwafikie ndugu jamii wote wanaoishi hapa Nashville, Tennessee, wakongomani wote, ifikie communauté congolaise ya hapa kwetu Tennessee, Nashville, na wasalimu vile vile Chinyabuguma USA Nashville wote kwa ujumla, Chinyabuguma USA kwa ujumla, emo y'Ababondo, emo y'Abafulero, umoja wa Fulero, Bafulero Murambe, umoja wa Wavira, na salimu jamii yote ya Kongomani anemo Communauté Congolaise Ensemble yenye iko USA na yenye iko nje ya USA ambayo itakuwa inatuazima masikio, na watu wote wale ambao watakuwa wamechukua muda wao wa kukaa na kufuatilia haya machache ambayo tulikuwa tukiongea kwa ajili ya kuelimisha jamii na kujenga jamii kimwili na kiroho. Lakini vipindi vyetu vitakuwa vinaendelea kwa muda wote. Tukuombe karibu ndani ya studio kama una maneno ya kuelimisha jamii. Tuko tayari kwa muda wote kwa kuendesha vipindi, lakini unajua majukumu ya USA. Vipindi sana sana, kama una muda unaweza ukaja studioni hapa kwenye mida ya saa 10 jioni, tunaweza tukawa na muda wa kuendesha vipindi, na vile vile ma weekend, Saturday, Sunday, ina maana kwamba siku ya Mungu na siku ya posho na siku ya Mungu tunakuwa tuko full time. Asanteni sana, ulikuwa na mimi Papa Hamisi Adolphe. Turudi kukutana tena, lakini kumbuka kwamba subscribe yako, comment na kulike inapelekea kuwapa watu mioyo ya kuendelea kupeleka vipindi mbele. Haya, tukutane kwa kipindi kingine kijacho. Asanteni sana na asanteni sana kwa kuchukua muda wenu kwa kukaa, kwa kufuatilia mada hii, na Mungu awabariki.